Kuna mmoja rafiki yangu anitola kisa wallahi cha kusikitisha, na mimi nakwambia tena, mwanamume wewe, mwanamke ni mmoja, mafurudhu uwe na mke mmoja. Ikiwa uko sawa na mke mmoja, kaa naye muzikane. Ikiwa sasa hamu zako zimekuzidi, usizini, oa. Nakurudia tena na nakwambia tena, usimwonee huruma mkeo ukajifanya wamsikitikia mkeo ukamwasi Mungu. Nakwambia tena, ikiwa wewe waweza kuongeza mke wa pili na umejiona niko sawa kuongeza mke wa pili, basi ongeza, usimsikitikie mke wako. Kuna mmoja nitoa story, ananiambia wallahi ustadhi, mimi nina mke wangu, nilipotaka kuoa basi yule mke wangu alihisi akasikia akapana ushuhuda. Basi aliponiuliza, je, kweli atakuoa? Nilipomwambia asema yule mke wangu akaanguka akafaint. Ati mke akanshtuka sana, marongo wanake, atanshtuka sana, pa akaanguka akafaint. Nikamuuliza kisha ulioa tena? Asema wallahi nikamsikitikia sikuoa. Nikamwata, kisha nikamuuliza kisha ilikuwaje? Asema kabi na naingia ndani mifichoni tu. Azini, lakini mke atatanguka, mwate afe. Shida wapi? Kwa nini umwogope mke usimwogope Mungu? Hapa tuelewane, wewe unaona hamu zaidi ya kuongeza, lakini kwa mke mmoja huyo huyo kaa naye. Wataka kuongeza, ongeza, usizini. Mmoja anitolea, na haya ni mafunzo lazima wake zetu tuwaambie, lazima waelewe, na wanawake lazima waeleze mabinti zao, binti yangu, kuolewa, kuongezewa mume mke mwingine ni sheria, lakini pigania haki yako, well and good. Wajue. Mmoja nitola kisa wallahi chasikitisha, asema rafiki kazini yake alioa mke wa pili, basi yule mke akajua, yule mke alipojua alikwenda kutokosa mafuta ya uto, mume anlala akamuosha nao. Yule mume alikufa pale pale kwenye kile kitanda. Mwanamke finaru jahannama khalidina fiha, motoni direct huyo, hakuna tauba yote itakayopita hapo. Sasa usijitie wazimu mwanamke, elewa ni sheria hii, na ukiona we mwanamke waonewa, basi kama umemkufuru Mungu. Kwani Mungu alikuwa atakaonee? Mungu alikuwa ajua mpaka akasema hivi, ni hawa wanaume na matata. Mwanamume ndio mbegu, mwanamke shamba. Natwaje kwenye ile masala, pengine mwanamke atajiona, basi ustadhi, mbona sisi hatukupewa? Nyinyi mashamba wanawake, sisi ndio mbegu. Kazi yetu sisi ni kutia mbegu kwenye mashamba. Tuna mashamba manne manne, sisi ndio mbegu. Wewe hawezi yule mwanamke, shamba la yule mwanamke itiwe mbegu ya maharagwe na mbegu ya muhogo, tashika vipi? Haishiki, ndio asizini mwanamke. Wewe mwanamume watakiwa utie mbegu hapa, utie mbegu hapa, utatoa viazi hapa, utatoa tamati hapa, utatoa vitunguu maji kule, utatoa vitunguu saumu. Mashamba manne unayo wewe, chagua unaotaka, usizini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa